Neno lake. Naitwa Mwalimu Kelvin Saro, nimetokea usharika ule wa Temboni. Namshukuru Mungu kwa ajili ya mwinjilisti. Mungu akubariki sana mama. Nishukuru Mungu kwa ajili ya parish worker, baraza la wazee, kamati mbalimbali ambazo Mungu ameziweka katika mtaa wa Kwembe kwa ajili ya nafasi ya kipekee sana. Na nitumie nafasi tena kabla sijaleta neno la Mungu kukaribisha kwenye semina. Hebu mwambie jirani yako nakukaribisha kwenye semina ya neno la Bwana. Mwambie nitafurahi kukuona. Mwambie nitafurahi kukuona. Amen. Kabisa tutafurahi tukikuona tena katika semina hii ambayo Mungu ametupa. Na wiki hii kama ambavyo mwinjilisti amesema itakuwa ni wiki ya mchaka mchaka kidogo. Tutakuwa tukiomba sana hapa na kujifunza yale ambayo Mungu ametaka tuweze kujifunza. Na hata kama hujui kuomba, unasema mtumishi sijui kuomba, hakikisha ndani ya wiki hii ukose. Tutaomba sana kwa kina, na yako mambo kadhaa ambayo Mungu amenielekeza tutakayoyaombea. Na somo letu, ili nieleze mambo machache ambalo Mungu ametupa tutakalotembea nalo, lina kichwa kinachosema, somo letu ambalo Mungu ametupa tutakalotembea nalo katika wiki nzima lina kichwa kinachosema mambo muhimu ya kufahamu, mambo muhimu ya kufahamu kuhusu kesho yako au hatima yako. Mambo muhimu ya kufahamu kuhusu kesho yako au hatima yako ndilo somo ambalo Mungu ametupa tutakalotembea nalo. Yako mambo kadhaa ambayo Mungu amenisaidia katika maisha yangu na amenipa ruhusa pia niweze kusema na wewe, na ninaamini atakusaidia kwa habari ya kesho yako au hatima yako. Na ndani ya somo hili kama ambavyo nimesema, tutakuwa na maombi kwa ajili yetu wazazi sana na kwa ajili ya watoto wetu. Kama wewe ni mzazi baba, hili ni somo ambalo linakuhusu kwa 100% wala sio 90. Kama ni mzazi una watoto na unatamani watoto wafike kule Mungu alipokusudia, lakini sio tu watoto, hata wewe mwenyewe kuna mahali unatamani Mungu akufikishe katika maisha kwako. Ni somo muhimu sana kwa kila mtu aliyoko hapa, na tutaomba, tutakuwa na maombi ya watoto katikati yake, hata kama hawatakuwepo watakuwa shuleni, lakini sisi kama wazazi na walezi tutaomba. Mambo yetu ambayo Mungu amekusudia ni hayo. Kwa hiyo tutaomba kwa ajili ya somo hili ambalo Mungu ametupa kwa habari ya kwetu, lakini pia kwa ajili ya familia. Na tangu mwaka umeanza, niseme neno hili pia kwenye hii madhabahu, Mungu ameweka msukumo mkubwa sana kwa ajili ya kuomba kwa ajili ya watoto. Mungu ameweka msukumo mkubwa kwa ajili ya kuomba kwa ajili ya watoto. Labda sisi walimu na watumishi wa Mungu watakuwa mashahidi. Tunatembea kwenye huduma, utaona vitu vingi ambavyo vimeharibika kwa ajili ya watoto. Sisi tunawasomesha, tunalipa ada vizuri kwa shuleni, lakini mambo yanayoendelea nyuma ya pazia anayejua ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi niseme neno moja hili kwenye madhabahu. Usione aliyeharibika leo ukafikiri ni kwamba wazazi walimlea vibaya. Usione walioharibika leo ukafikiri walizaliwa wameharibika. Walizaliwa watoto wema sana, walizaliwa watoto wazuri sana, lakini inawezekana wazazi hawakujua kuna kitu cha kuwekeza, cha kuomba kwa ajili ya kesho ya watoto wake. Kuna mtu anasema mtoto wangu bado ni mdogo, lakini nani ajuaye kesho yake? Ni bora tukawekeza maombi leo. Nilipata nafasi mwezi wa 12 tukatembelea sober house moja. Ukienda kule sober, wale ambao wamefika nafikiri watakuwa wananielewa. Ukienda kule sober kuna watu unakaa na vijana, mnapewa nafasi ya kuzungumza na wote. Ukitaka kuzungumza na mmoja mmoja unazungumza. Sasa mimi nilienda kama mtumishi, kuna mama nilienda naye, kwa tukapata nafasi ya kuzungumza na watu kadhaa, vijana walioko kule. Wengi waliojaa kule ni vijana na wengine ni wasomi wazuri. Unakaa na mtu unamuuliza, anasema mtumishi, mimi nilikuwa na ndoto ya kuwa mchungaji, yuko sober. Mtumishi, mimi nilikuwa na ndoto ya kuwa daktari, nilikuwa na ndoto ya kuwa daktari, lakini yuko sober house na ana wazazi wazuri ambao sio okay. Akamwambia mimi shida sio mtu wa kunisomesha, tatizo mimi mwenyewe niliingia kwenye vitu ambavyo havifai. Lakini nachotaka niseme hapa mwanzoni kabla hatujaendelea ni juu ya uwekezaji wa maombi. Sikiliza, Biblia inasema watu walipolala alikuja adui akapanda nini? Magugu. Watu walipolala alikuja adui akapanda magugu. Kama wazazi hatutaomba, Soma ni Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Yakobo na Mungu wa Isaka. Nisikilize, leo hii kizazi chako kinachokuja, Mungu atajitambulisha kwao kama Mungu wa nani? Muulize jirani yako, kama Mungu wa nani? Niko namwambia Mungu ifike mahali oh, siku moja watokee watoto wako useme mimi ni Mungu wa baba yako, mimi ni Mungu wa mama yako. Mimi sikilize, ifike mahali Mungu ajitambulishe kwa namna hiyo. Kwa hiyo wazazi, karibuni tuombe kwa ajili ya kizazi kinachokuja. Kusema vimeharibika sio hoja, tusukume maombi kwa Mungu. Kama umenielewa sema amen. Tuingie darasani kwa dakika chache. Mambo muhimu ya kufahamu kuhusu kesho yako au hatima yako. Na somo hili lina malengo matatu makubwa ambayo nataka niyaweke kwako asubuhi ya leo. Kama unaandika, andika malengo matatu ya somo hili ambalo Mungu ametupa kwa habari ya kesho yako. So lengo la kwanza ni hili, ni Mungu kutujulisha. Andika lengo la kwanza ni Mungu kutujulisha juu ya kiu kubwa, juu ya kiu kubwa aliyo nayo. Ni Mungu kutujulisha juu ya kiu kubwa aliyo nayo ya sisi kuwa kama anavyotaka tuwe. Hili ni lengo la kwanza. Ni Mungu kutujulisha juu ya kiu. Mungu ana kiu kubwa aliyo nayo ya sisi kuwa kama anavyotaka tuwe. Kuna namna Mungu anataka uwe. Kuna namna Mungu akikutazama ujawa jinsi anavyotaka uwe. Kibinadamu unaweza kusema mtumishi wa Bwana, watu wananisifia, watu wanasema mimi ni mzuri, watu wananisifia, wanasema nimefika. Lakini Mungu akikutazama kuna namna ujawa jinsi anataka uwe. Kwa hiyo lengo la kwanza la somo hili ni Mungu anataka kutujulisha au atusaidie atuwe jinsi anavyotaka tuwe katika maisha yake. Na mimi nataka nikusaidie, ukitaka kujua hili jambo, nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu nikague. Sikiliza, nisikilize hili ajenda. Mwambie Mungu nikague. Je, nimekuwa jinsi unavyotaka niwe? Utasikia majibu ya Mungu. Mwambie Mungu nikague kwenye maisha yangu. Je, nimekuwa jinsi unavyotaka niwe? Kwa hiyo kuna vitu Mungu anataka kukusemesha, kwa sababu kuna namna Mungu akikutazama ujawa jinsi anavyotaka uwe. Lengo la kwanza, andika lengo la pili, andika lengo la pili. Ni Mungu kutupa maarifa. Lengo la pili ni Mungu kutupa maarifa juu ya vizuizi vya kiroho, juu ya vizuizi vya kiroho vinavyoweza vikamkwamisha mtu asifike kwenye kesho yake kubwa ambayo Mungu amemkusudia. Andika lengo la pili. Lengo la pili ni Mungu kutupa maarifa juu ya vizuizi. Hilo neno vizuizi vya kiroho, pigia mstari, ni jambo ambalo tutaenda nalo. Ni Mungu kutupa maarifa juu ya vizuizi vya kiroho vinavyoweza vikamkwamisha mtu asifike kesho yake kubwa ambayo Mungu amekusudia huyu mtu aweze kufika. Hilo ni lengo letu la pili. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Kanisa la Mungu, Bwana asifiwe. Vizuizi tutazungumza. Kuna watu ambao kama Mungu hataingilia kati yao, kuna mahali wamewekewa vizuizi, hawaruhusiwi kwenda kwenye kesho yao. Takuonyesha kimaandiko. Lakini jambo la tatu, andika lengo la tatu la mwisho, alafu tuanze kujifunza mambo kadhaa. Ni kumwomba Mungu atusaidie. Lengo la tatu, kumwomba Mungu atusaidie usiondoke duniani hujafika, haujaiona kesho yako kubwa. Hapa nitakaa kidogo. Kumwomba Mungu akusaidie usiondoke duniani hujafika wala hujaiona kesho yako. Hebu sema Bwana Yesu. Weka mkono wako mmoja kwenye moyo wako. Hiki ni kitu cha muhimu sana. Sema Bwana Yesu, ninaomba unisaidie katika maisha yangu, nisiondoke duniani sijafika kwenye kesho yangu. Nisiondoke duniani sijafika kwenye kesho yangu. Amen. Sasa nisikilize, unisikilize kwa makini. Sio kila tunayemzika amefika kwenye kesho yake. Ni rahisi sana kusema Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Lakini unisikilize, kuna watu wanaondoka duniani hawajafika kwenye viwango ambavyo Mungu alikusudia wafike wakiwa duniani. Nataka tusome mstari, kila mmoja afungue.
Biblia yako popote ilipo na kuruhusu fungua tu. Kila mtu afungue Biblia hapa. Tusome mistari kadhaa angalau utanielewa huko tunapoelekea. Tusome mistari kadhaa huko tunapoelekea. Kumbukumbu la Torati 34 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Fungua Biblia. Fungua Biblia yako popote ilipo tu fungua. Kama una chungulia jirani yako kwa leo. Kumbukumbu la Torati 34, kama umefika sema amen. Watu wa Mungu, kama tumefika sema amen. Naomba wote tusome kwa pamoja. 1 2 3, twende. Watu wa Kwembe kumbe ni wavivu kusoma Biblia. Twende tusome. 1 2 3, twende. Mstari wa pili, 1 2 3. Na Naftali yote. Mstari wa 3, na Negebu. Nataka mstari wa 4 tusome kwa sauti zetu zote. 1 2 3, twende. Asanteni kwa kusoma. Mwambie mwenzako asante kwa kushiriki. Mstari wa 4 anasema Bwana onyesha kwa macho yako, lakini hutavuka huko. Musa amekufa, hajaingia wapi? Kanaani. Musa amekufa, hajafika kwenye kesho yake. Mungu anamwambia nimekuonyesha kwa macho, lakini Musa hutavuka huko. Kwa nini tuna ajenda ya kumwomba Mungu atusaidie tusife? Maanake kuna watu wanakufa hawajafika kwenye kesho yao. Kuna watu wanakufa hawajafika kwenye viwango ambavyo Mungu alikusudia afike. Maanake Musa anaambiwa unaondoka. Nisikilize, unganisha na Hesabu, unganisha na Hesabu, unganisha na Hesabu. Angalia kitabu cha Hesabu, angalia kitabu cha Hesabu 14. Tumeshaanza pointi zetu hapo. Hesabu 14 mstari wa 30 mpaka 32. Twende haraka. Hesabu 14 30 mpaka 32. Sikiliza hii mistari vizuri, nikusomee kwa haraka. Hesabu 14 30 mpaka 32, anasema maneno haya: hakika yangu hamtaingia ninyi katika nchi ambayo niliinua mkono wangu ya kwamba nitawaketisha huko, isipokuwa Kalebu mwana wa Yefune na Yoshua mwana wa Nuni. Angalia anachosema, watu wawili. Mnisikilize kanisa la Bwana, watu wawili tu, watu wazima waliotoka kwenye nchi ya Misri wanaenda kwenye nchi ya ahadi. Ni watu wawili wazima tu waliopata nafasi ya kuingia kwenye nchi ya ahadi. Wale wengine wote Biblia inasema walifia njiani. Anasema isipokuwa Kalebu mwana wa Yefune na Yoshua mwana wa Nuni, lakini watoto wenu ambao mlisema watakuwa mateka ndio nitakaowaleta na kuwatia ndani, nao wataijua nchi ninyi mlioikaa. Lakini katika habari zenu mizoga yenu itaanguka katika jangwa hili. Watoto wa Mungu mnisikilize, tuna watu wanakufa hawajafikaga kwenye viwango vya kimungu. Mwambie jirani yako, nakuombea Mungu ufike kwenye hivyo viwango. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unisikilize kwa makini. Shida sio ndoto ulio nayo. Unaweza ukawa na ndoto, lakini cheki kwenye hiyo ndoto kama unafika. Shida sio mipango. Kuna watu tangu Januari mmepanga mipango iko kwenye daftari, lakini shida ni mwaka unaweza ukaisha hujafika kwenye hiyo mipango. Shida sio mipango. Kuna watu wana mawazo mazuri. Shida sio mipango. Okay, kuna watu sasa hivi ni watu wazima, lakini ukiwa kijana, ukiwa mtoto, ulikuwa unasema mtumishi, natamani nikiwa mkubwa nataka niwe daktari. Wangapi ni madaktari? Natamani nikiwa mkubwa niwe mwalimu. Wangapi ni walimu? Nini kimekatisha ile ndoto? Nini kimekatisha yale maono? Nisikilize, tunatakiwa tumuombe. Ndio maana nimesema kwa habari ya wazazi, tumuombe Mungu hicho kitu mtoto anachokuambia ya kwamba mama, nataka niwe injinia, asife, ndoto zake zisikate, hajafika kwenye hiyo hali ya uinjinia, ndoto zake zisikate, hajafika kuwa daktari, ni kazi yake. Tatizo letu tulikosaga wazazi wa kutuombea. Wazazi wetu walikuwa watuombee. Kwa kuna watu, hili ni jambo la msingi na nataka nikuonyeshe. Tutamuomba Mungu hapa. Mungu, kuna ndoto ninazo, nisife. Kuna watu wanakufa ndoto za Hujafa na vile vitu Mungu alivyoweka ndani yako ambavyo alitaka vitumike duniani. Kile chochote Mungu alichoweka ndani yako, alichotaka kionekane duniani, hakikisha haufi na vitu vya kimungu. Mwambie mwenzako usife na vitu vya kimungu. Mungu amekusudia uwe mwalimu, alafu unauza mkaa. Sasa unakufa na kitu cha ualimu huko ndani. Mungu amekusudia uvushe watu. Kuna watu wanakusubiri uwavushe. Mungu amekusudia uwe mshauri. Mungu amekusudia wewe ni mwimbaji mkubwa. Mungu amekusudia wewe ni mhubiri. Lakini kuna watu mpaka wanakufa hawajahubiri. Kuna watu mpaka wanakufa hawajaimba. Kuna watu mpaka wanakufa hawajatibu, na ni Mungu alikusudia hicho kitu. Kwa hiyo ombi letu la pili, ajenda yetu tutakayosimama nayo ni kumwomba Mungu, na mimi ni maombi yangu katika jina la Yesu. Mungu akupe kuona hicho unachokiona huko ndani katika jina la Yesu. Mungu akupe kuvuka hata kama hakuna aliyeona kwenu, lakini wewe wa kwanza kuona katika jina la Yesu Kristo kabisa. Mungu akupe tuvuke. Andika jambo la pili, andika jambo la pili, andika jambo la pili. Jambo la pili ni hili hapa. Andika jambo la pili. Una kesho njema na kubwa. Una kesho njema na kubwa ambayo Mungu amekusudia au amekuandalia katika maisha ya kwako. Andika hili jambo. Kuna kesho njema. Jambo la kwanza lilikuwa ni kuangalia leo. Jambo la pili, kuna kesho njema na kubwa ambayo Mungu amekusudia na amekuandalia katika maisha yako. Una kesho njema na kubwa ambayo Mungu amekusudia na amekuandalia katika maisha yako. Unisikilizie hapo, tunaweza tukamalizia hapo. Kuna kesho njema na kubwa ambayo Mungu amekusudia na amekuandalia katika maisha yako. Hili ni jambo ninalotaka unapotembea, unapokaa, popote utakapokuwa, jisemeshe ndani ya moyo wako, nina kesho njema. Hebu sema nina kesho njema. Mwambie jirani yako nina kesho njema tena na kubwa. Ongea tu na jirani yako, mwambie nina kesho njema tena kubwa. Hili jambo likae kwenye akili za kwako. Hakuna mtu mwenye kesho ndogo. Mwambie jirani yako huna kesho ndogo. Sasa kwenye hili jambo andika hii sentence. Kwenye hili jambo andika hii sentence. Kuna mahali, andika kwenye hii sentence. Kuna mahali Mungu amekutoa. Andika. Kuna mahali Mungu amekutoa. Kuna mahali Mungu amekufikisha. Na kuna mahali Mungu anakupeleka. Mambo matatu yako hapo. Jambo la kwanza, kuna mahali Mungu amekutoa. Kila mmoja yuko hapa. Kuna mahali Mungu amekufikisha. Sina mashaka na Mungu aliye hai. Na kuna mahali Mungu anakupeleka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako kuna mahali Mungu amenitoa. Ongea basi na yeye na rafiki yako, mwambie kuna mahali Mungu amenitoa. Kabisa. Nataka nikuonyeshe kuna mahali Mungu amekutoa. Hebu muangalie jirani yako vizuri, muangalie usoni kwa tabasamu zuri. Usimwangalie umenuna sasa, muangalie vizuri. Cheki alivyopendeza. Kuna kipindi hakuaga hivyo. Bwana asifiwe. Wangapi wameangalia picha zao za miaka 10, 15 nyuma? Wangapi wameangalia picha zao? Nataka nikwambie kuna mtu ukimletea picha ya miaka 15 atakemea mapepo. Kwamba mtumishi sio mimi, hii wananisingizia. Mtumishi sio mimi, nisikilize. Kuna mahali Mungu ametutoa. Amen. Kuna mahali kila mmoja, kuna mtu ana ushuhuda anasema, mtumishi, miaka 15 ya nyuma ungenitazama na kuambia kabisa nitakemea. Maana unaona ni watu wawili tofauti. Ukimwangalia aliyoko kwenye picha, ukijiangalia na wewe unaona mbona ni matoleo mawili tofauti. Na mimi nataka nikusaidie, kama Ya kesho, nazungumza habari ya kesho, nazungumza habari ya kesho. Kuna grupu moja tuko nalo la watu tuliosoma nao. Siku moja wakatupa picha yangu, ile picha nikamwambia, jamani, hili ni roho limetoka wapi? Nilikuwa nimechoka, lakini hili ni roho limetoka wapi? Hili ni roho la uharibifu. Sikiliza, ni matoleo mawili, na mimi Mungu amenipa kukuambia kwenye ibada, bado kuna toleo jipya linakuja. Kuna toleo jipya kama vile iPhone, kila mwaka wanatoa toleo jipya. Kiroho pia kila mwaka tunatakiwa tuwe na historia ya kwamba cheki mwaka jana nilivyokuwa, mwaka huu Mungu amenibadilisha. Mwaka sasa kuna mahali Mungu ametutoa. Oh, umepiga makeup hapa. Oh, ulikuwa unajuaga makeup wewe. Bwana asifiwe. Mwinji kuna kina Yusuf waliletwa Dar es Salaam kama house boy na house girl. Leo wanaendesha magari. Kuna watu walikuja Dar wakalala kwenye mitaro. Leo kuna mahali Mungu ametutoa. Na mimi nataka nikusaidie. Kama kuna mahali Mungu amenitoa, na kuna mahali Mungu amenifikisha, na kuna mahali Mungu ananipeleka. Niko safarini kabisa katika jina la Yesu. Kwa hiyo jambo la kwanza kwenye hilo eneo, kuna mahali Mungu amenitoa. Lakini jambo la pili, kuna mahali Mungu amenifikisha. Sasa aliponifikisha Mungu, natakiwa kupaheshimu sana, natakiwa kupathamini sana, natakiwa kumshukuru Mungu sana. Usipadharau. Kuna watu kwa sababu ya kule wanapotaka kwenda, mahali walipofika wanapadharau. Nisikilize nikwambie mama, kuna mtu anafunga na kuomba afanane na wewe, lakini unadharau kiwango chako cha Mungu. Kuna mtu anasema Mungu nifanye kama huyu dada, lakini hajui unapopitia, lakini anajua kuna mahali. Kuna mtu anasema mtumishi, naomba ndoa kama ya huyu dada, hajui unapopitia, lakini ni kwa sababu tu usipadharau Mungu alipokufikisha. Biblia inasema ni nani aliyedharau mwanzo wa mambo madogo? Ni nani aliyedharau mambo madogo? Kuna mahali Mungu ametufikisha. Hapo alipotufikisha, paheshimu, pathamini, usiwe mtu wa manunguniko. Mshukuru Mungu kabla hujamuomba kinachokuja, ya kwamba Mungu ninakushukuru. Sikiliza, kabla hujasema Mungu ningekuwa na gari ningekushukuru sana. Mshukuru Mungu hata amekupa nyumba kwanza. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kabisa. Mshukuru Mungu. Hiyo hatua ndogo ambayo umeshaanza kuiona kwenye maisha yako, nataka nikwambie, kwa mwingine ni ushuhuda, kwa mwingine anafunga, anafunga, Baba, katika jina la Yesu, kwa damu. Unasema mtumishi wa Bwana, mimi nina bodaboda. Mwambie Mungu kuna ambaye hana hata baskeli ya miguu miwili. Mimi umenipa bodaboda na miliki bodaboda. Yesu asante. Mshukuru Mungu kwa hiyo hatua ndogo. Na waambiaga watu, hata kama hiyo ndoa ina shida kiasi gani, usimnungunikie Mungu. Mwambie Mungu hata kwa kuolewa tu asante. Kuna mtu wewe unasema mtumishi wa Bwana, hili ni mume langu. Kuna mtu anasema baba, ungenipa mwanaume kama huyu. Baba mzuri. Baba mzuri. Nilikuwa nawaambia watu ushuhuda siku moja. Nina rafiki yangu mama mmoja pale Temboni, tulikuwa tunaenda naye Kariakoo. Anaenda ofisini kwake, niko kwenye gari. Mimi naenda gari namsifia mume wake. Naambia baba, naambia mama, yaani baba amekuwa baraka sana kwetu. Baba ni mtu mzuri sana. Baba, yani baba, nikawa namsifia yule baba pale kanisani anavyojitoa. Yule mama ananicheka tu. Nikawa simuelewi yule mama. Kwa hiyo anacheka kicheko cha namna hii. Yule mama akaniambia, mwanangu, unayosema ni kweli kanisani. Ila nikikupa baba yako wiki moja ukae naye, unanirudishia na kirikuu. Nikajua kumbe baba ni mzigo. Lakini sisi huku nje tunasema jamani, nataka niwe na ndoa kama huyu baba. Nataka au tu anapopitia, mshukuru Mungu hata kwa huyo unayesema ni chapombe wako. Mwambie Yesu asante. Kuna siku atabadilishwa. Mshukuru hata akirudi nyumbani amelewa, mwambie mume wangu mtumishi wa Bwana, ingia ndani. Mke wangu ingia ndani. Usilale, mwambie mwenzako usinungunike. Sikiliza nikwambie, acha na mama. Kuna siku nilikuwa namuomba Mungu jana, afu nikamwambia Baba, katika jina la Yesu. Mungu akaniambia we, Acha manunguniko, nishukuru kwa nilivyokupa kwanza, ili nikupe hatua inayofuata. Kuna watu mmebaki kwenye hatua moja kwa sababu hujuagi kusema asante Baba kwa hatua aliyokufikisha. Wewe unasema Baba, kwa nini umemfanyia Pendo na mimi unifanye kama Pendo? Acha mambo, ufanane na Pendo, ufanane na huyo mama, ufanane na huyo baba. Mshukuru Mungu, mwambie Baba asante Yesu. Baba, kwani umenipa kazi ya 300,000? Kuna mtu anatafuta kazi ya 50,000. Mtumishi, nitafutie kazi hata house girl ya 50,000. Wewe una kazi ya 300,000, una thamani ya kumwambia Mungu asante. Unamwambia Mungu asante. Nataka, kuna mtu yuko hapa amekuwa mtu wa kusema Mungu ameniacha. Nataka nikwambie katika jina la Yesu, Mungu hajakuacha, anakutengenezea njia ya kwenda mbele. Kwa hiyo kuna mahali na kule Mungu anapotupeleka, nimalizie hapo kwa leo. Na kule Mungu anapotupeleka, Hagai 2:9, tumalizie hapo. Hagai 2:9, twende zetu nyumbani tuonane jioni. Hagai 2:9. Hagai 2:9. Hagai 2:9. Hagai 2 mstari wa 9. Hagai 2 mstari ule wa 9. Maneno ya Mungu anasema hivi, utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko utukufu wake wa kwanza, asema Bwana wa majeshi. Na katika mahali hapa nitawapa amani, asema Bwana wa majeshi. Nataka nikuonyeshe utukufu wa mwisho tunapopelekwa na Mungu ni pazuri kuliko tulipofanya nini? Kuliko tulipotoka. Utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa ni mkuu kuliko utukufu ule wa kwanza. Kwa hiyo ninachotaka nikuonyeshe, tumalizia na Zaburi, nikuonyeshe Zaburi 78, Zaburi 78, Zaburi 78, tumalizie hapo, uende nyumbani, tuonane jioni. Zaburi 78, Zaburi 78, angalia Zaburi 78 nikuonyeshe. Soma mstari kwa kutafakari sana, mstari wa 70 na 71. Zaburi 78, 70 na 71 ni mistari ina kitu kikubwa sana tutakaopita nayo katika wiki hii. Anasema hivi: akamchagua Daudi mtumishi wake, akamuondoa katika mazizi ya kondoo. Hebu sema katika mazizi ya kondoo. Naomba nisikie sauti yako, sema katika mazizi ya kondoo. Usimdharau mtu yoyote kwa kuiangalia leo yake. Usimdharau mtu yoyote kwa kuiangalia leo yake. Biblia inasema Mungu alimtoa Daudi katika nini? Mazizi ya kondoo. Swali, ungekutana na Daudi anachunga kondoo, ungemwonaje? Anachunga kondoo, lakini ndani ya Daudi kuna ufalme. Kuna mtu inawezekana jicho lako linamtazama kwa kumdharau, lakini ndani kuna kitu kilichojificha. Daudi, okay, wale ambao wamechunga kondoo watanielewa. Ukichunga kondoo unakuwa mpaka na harufu ya kondoo. Mimi nimechunga kondoo kwa baba yangu, najua kondoo wana harufu, labda mimi sijui wale wa huko, lakini kondoo wana harufu ya kwamba hata Daudi akipita, unajua huyu kama sio anafanya kazi kwa mtu ya ng'ombe, atakuwa anachunga mbuzi. Kuna kaharufu kanapita, lakini pamoja na harufu, Biblia inasema ndani yake ni mfalme. Pamoja na harufu, Mungu anawaza mawazo mazuri, yuko anachunga kondoo. Wakati anapewa kuchunga kondoo, wakati baba yake ameambiwa ita watoto wako wote, Daudi aliyosahaulika. Wasomaji wa Biblia wanaelewa. Daudi hakuitwa kwenye ile ibada mpaka Mungu anamwambia, Yesu anamwambia watoto wako wote hao. Eli anamwambia ni watoto wako wote wako hapa, anasema hapana, kamesalia kadogo kanachunga kondoo, maanake hakana heshima ya kuwa mfalme. Lakini pamoja na kwamba anachunga kondoo, Mungu amemtoa kwenye mazizi. Nataka nikusaidie katika jina la Yesu wakati tunamaliza. Usimdharau mtoto wako kwa kuiangalia leo. Hata kama amefeli form 4, kuna kitu amekibeba. Hata kama maisha yake unayaona ni yamepinda, nataka nikusaidie. Mungu anasema humuinua mtu kutoka mavumbini, anamketisha pamoja na wakuu. Hili ni neno Mungu amenipa kwa ajili yako. Hata kama wamekudharau leo, kesho inakuja, kesho inakuja. Hata kama wamekuita mchunga kondoo, kesho inakuja. Mwambie mwenzako, kesho yangu inakuja. Nilikuwa naongea na mama mmoja siku moja, nimeenda mahali kufundisha, nikakutana na dada mmoja na mume wake. Yule bwana amesoma, lakini anaishi kwenye chumba cha kupanga kimoja na wana mtoto wa darasa la 7. Wakawa kwenye chumba kimoja. Nikamuuliza, mnaishije kwenye haya mazingira? Akasema, mtumishi, tukitaka kubadilisha nguo inabidi mtoto atoke nje kwanza ndio tubadilishe nguo. Wamechoka, wamechoka wale watu, hujawahi kuona. Mungu akanipa kuomba na wale watu sana.
Nikaomba nao, nikaomba nao. Alafu Mungu ni mwema. Yule jamaa akapata kazi kwenye kampuni. Akapata kazi nzuri ambayo alilipwa kwanza. Akatoka kwenye ile chumba kimoja, akapanga nyumba yenye rumu kadhaa. Mungu akamsaidia, akanunua vitu vya ndani, mtoto akaanza kusoma. Sasa kilichotokea, wakati huyu mwanaume hana kazi, walikuwa wanapendana na mke wake sana. Mke wake anakata vitunguu, yeye anakata nyanya. Au mke wake anaunga dagaa, yeye anachambua. Na yule mwanamke akaniambia, mtumishi wa Bwana, Mungu amenipa bonge ya mume. Pamoja na kwamba tunapita mahali pagumu, lakini mume wangu ni msikivu. Huku ndani nikasema, pata tukujue. Je, kweli ndivyo alivyo? Yule kaka alivyopata kazi akaanza jeuri. Anamwambia mke wake, mke wake anaweza kaa yuko hapo, yuko jikoni anapika, alafu anamwambia baba nani, hebu njoo. Anamwambia hebu niache nafanya kazi za kazi, siongeaje na watu ambao hawajasoma. Anamwambia mke wake, anamdharau mke wake. Anaenda anarudi asubuhi, anamwambia sisi ni wasomi, sio habari ya kazi. Kumbe ametoka kwa wanawake huko. Yaani yule baba akaanza kumnyanyasa yule dada, amemnyanyasa sana. Yule dada akanipigia simu akaniambia, mtumishi, kwa nini huyu mwanaume ananifanyia hivi? Nikajaribu kupiga simu yule mwanaume baada ya kupata kazi apokee simu, alijua ninataka sadaka. Wala nilikuwa sitaki sadaka yake. Lakini nataka nimwambie, kwa nini unanyanyasa mke mara baada ya kupata kazi? Yule jamaa simu zangu apokee. Na mwisho wa siku akaniblock. Nikipiga nikamwambia, bwana, nyie pambaneni tu na hali yenu. Yule mama akateseka miezi kama 6 7. Mungu akanipa nafasi nikaenda kwenye ule mtaa nilioalikwa, nikaalikwa tena. Yule mama akasikia kwamba mtumishi Kevin yupo. Akaja asubuhi, alikuwa hajagi Morning Glory, lakini akaja Morning Glory. Amekuja, alivyoniona nimeingia akawa ananisubiri. Alivyoona nimeingia tu na gari akaja kunigongea. Mtumishi, ninaomba usiondoke hapa. Naomba nina jambo nataka nikushirikishe ukimaliza ibada. Nikafanya ibada, tukamaliza, tukaomba. Nikamwambia njoo twende. Akaniambia twende madhabahuni. Yule mama akawa ameshika sadaka yake nzuri sana. Ananiambia, mtumishi, Mungu amefanya kitu cha ajabu kwenye maisha yangu. Nikamwambia, akasema Mungu ni mwema. Yule dada analia, anamshukuru. Unajua ile kunena kwa lugha, anamshukuru Mungu kabisa. Mungu wewe ni Ebeneza, hakuna kama wewe, wewe unatisha. Nikamwambia nimepandishwa cheo. Akasema mtumishi, hii ni sadaka yangu, mume wangu amefukuzwa kazi. Wewe unapokea hiyo sadaka? Unapokea? Nikamwambia sijaelewa. Akasema mtumishi, ni bora kuliko hichi kiburi. Akasema hii ni sadaka yangu na ukikataa wewe najua umekataa na Mungu wako. Lakini namshukuru Mungu kwa ajili ya yule baba. Nini nataka kusema hapa? Nataka kusema hivi, mara baada ya yule baba kufukuzwa kazi, sasa hivi anayetunza familia ni yule ambaye aliambiwaga sio msomi. Yule mama Mungu amekuja kumuinua, amekuja kukutana na mtu. Yule mama Mungu amemuinua. Yule baba bado ni sasa hivi yule baba ana adabu kilo 4. Mwangalie baba uliokaa naye, mwambie habari ya asubuhi baba. Usimdharau. Mungu amewazia nini kwa ajili yake. Hata kama unamwazia mabaya, lakini yuko baba anayesema ninawazia mawazo yaliyo mema ya kuwapa tumaini siku zenu za mwisho. Nataka nikwambie Mungu anawaza mawazo mazuri mama. Mungu anawaza mawazo mazuri baba. Hata kama wanasema wewe ni mzigo. Hata kama okay, nikakutana na mama mmoja. Yule mama akasema mtumishi niombee. Yule mama alikuwa analia. Yule mama alilia. Nimemaliza kufundisha mwisho akaja kwenye kifua changu akalia. Nikamwambia mama unalia nini? Akasema mtumishi, ndugu zangu wananiita mzigo. Nikamwambia kwa nini? Akasema tulifiwa na mjomba wangu. Mjomba alivyokufa ndugu zangu wote wako hapa mjini. Wakapigiana simu wakasema anko amekufa, ila msimwambie mama Recho kwa sababu mama Recho atatutesa njiani, tutamlipia nauli. Atakayebeba ule mzigo, atakayemwambia atabeba mzigo. Atakayemwambia tu atabeba mzigo wa kumfikisha Moshi na kumrudisha Dar es Salaam na kumnunulia chakula njiani, ni mzigo. Akasema mtumishi, wamemaliza kuzika, ndo dadangu ananipigia. Anambia wewe, hivi unajua anko alikufa? Akasema jamaa, kwa nini hamkuniambia yule anko amenilea? Akasema wewe si mzigo. Nani wa kubeba mzigo? Yule mama amelia, anasema mtumishi, ndugu zangu wananiita mimi mzigo kwa sababu ya sina hela. Nikamwambia mama, usiogope, usiogope. Kuna wakati na wewe utawasaidia wale watu. Ninavyoongea sasa hivi, ninavyoongea, yule mama anawasomeshea watoto wake, anawasomesha. Anasema mtumishi, mzigo. Ndio anakuja dada, dada tusaidie. Sikiliza, usinidharau, usimwambie jirani yako usinidharau, hujui kesho yangu. Simama basi, simama tuondoke. Simama tuondoke. Simama. Simama tuondoke. Kaa hapa basi.
Watu Mungu amewakusudia mema. Kuna watu Mungu amewakusudia mema. Kuna watu Mungu amewakusudia mema kwenye maisha yao sana. Mambo mema mazuri yanakuja. Hata kama kuna mahali Mungu amekufikisha, usipaki gari. Mungu hajamalizana na wewe. Usipaki gari. Mungu hajamalizana na wewe. Akasema mtumishi, namshukuru Mungu, si nimejenga na nimenunua gari na Mungu hajamalizana na wewe. Bado kuna hatua nzuri zaidi ya hiyo. Biblia inasema Mungu hatushushagi chini, Mungu anatupandishaga viwango na viwango. Ndio maana ni hatari sana ukikuta mtu anaisifia jana. Ukikuta mtu anasema mtumishi wa Bwana, yaani mwaka jana nilikuwa vizuri kuliko mwaka huu, kuna problem na tatizo liko mahali. Kanuni ya Mungu ni kuisifia leo, kwamba mtumishi, unavyoniona leo sikuwa hivi jana, sio kuisifia jana. Kuna watu wamebaki na historia, mtumishi, usinione, nilishawahi kushikaga hela, ziko wapi? Kuna problem iko mahali. Lazima tuombe Mungu. Tabia ya Mungu ni kutupelekaga viwango, sio kutushusha. Ukiona unashuka, kuna kitu kiko mahali. Hebu sema Bwana Yesu, ninakushukuru unayoniwazia mawazo yaliyo mema. Asante kwa hatua mpya. Asante kwa kule unaponipeleka kwenye maisha yangu. Wewe umesema hujamalizana na mimi, bado kuna utukufu mwingine mkubwa sana unakuja mbele yangu. Pokea sifa Bwana na heshima wewe. Asante kwa ajili ya Kwembe mpya inayokuja. Pokea sifa na heshima na utukufu tangu sasa na hata milele.